Kuna kitu nilikuwa nataka at least tujaribu hii raundi kuangalia na njia ingine. Sababu wakati wowote huwa tunatafuta, lazima kila kitu tunatafutanga mtu wa kumblame. Na kila kitu ikifanyika ama ukikuta uko kwa hali fulani, una blame mtu. Sorry. Sasa nilikuwa nataka tuangalie hii mambo ya sababu siku hizi kila mtu anaongelelea, oh, watu wako na mpango wa kando, oh, huyu mbaba, oh, yule mbaba, yule mdemu amewekwa, amefanya. Wacha nikwambie kitu moja. Mara mingi ukipata bwanako ako na side chick, wewe unatangulia kwenda kufight your side chick. Hey. Ha? So nilikuwa najaribu kuangalia. Unaona, saa zingine unaweza kuwa unahukumu hiyo side chick na njia si mbaya. Wacha hata saa zingine si kila wakati ati lazima muangalie side chick ati ndiye amewekwa. Huyu mwekani, ha? Huyu mwenye kuwekana, eh? Huyu mwekani sasa kwangu mimi naona ndiye anaweza kuwa na makosa. Lakini unaona siku hizi kila kitu ukisikia bwanako amewekana, sasa wewe unaona mwenye kuweko ndio mbaya. Hiyo mimi sikubaliani nayo. Mimi stand yangu ni mwenye kuwekana ndio mbaya. Kwa sababu ukiangalia, nimekuja kufanya uchunguzi, oh, ukichunguza chunguza hivi, ukinusanusa utakuja kuona ama kufikiria kama vile mimi nafikiria. Si ati na overthink, hapana. Sababu nilikuwa naangalia naona ndio huyu msichana mnashinda tukirushia mawe amewekwa, amechukua bwana. Si alikatia huyo bwana. Are we together? Si alikatia huyo bwana, ni huyo bwana alimkatia. Ha? Sasa nini yangu iko hapa. Concern yangu iko hapa. Huyu msichana alikutwa na huyu mbaba wako ama huyo mbaba wangu. Ha? Whichever. Alimkuta. Bila alimkuta ndiye alimtongoza, si msichana alimtongoza. So unakuta sasa wewe ukisikia huyo bwanako ako na side chick, wewe unaenda kukuta side chick. Unachukua simu unaanza kumpigia. Na ndio sababu saa zingine unakuta nao wako roho juu. Wanakupea matusi. Yeah. Ha? Wanakuanika, my friend. Unaanikwa kama nguo. Unaambiwa mpaka inaingia kwa masikio. Ha? Sasa unakaa hapo kina, oh, anapea wanawake simu wananipigia. Oh. Sasa nataka tuongelelee leo, sitaki tuangalie vile yes, kuna wenye ni wabaya, tutaangalia hiyo part ya wenye ni wabaya, lakini nasema ile part ya umemkuta, sawa, umesikia bwana wako ako na side chick, umemkuta huyo side chick. Sasa nilikuwa nataka uangalie na hii yangu, huyu side chick, bwanako ndiye alimkuta. Na kama alimkuta, unaona zile maneno alikupea wewe, zenye alikukatia nazo, I'm very sure the same mistari ndiye alimpea. Tofauti tu ni jina. Akachange jina, akamuita jina yake. Si ndio? So wewe wakati unamkuta, yeye hata anashangaa, mbona unamkuta? Yeye hana shida yote, hajakufanyia kitu basi ambacho hakujui in the first place. Kitu ingine, huyu dada ama huyu msichana yetu haujui aliambiwa nini kukuhusu. Pengine huyu mwenye kuwekana alimdanganya hata ulikufa. Dunia yenye tuko, hey. Ama alimdanganya mliachana, mlidivorce. Pengine hata ukaachwa na watoto, akaachwa na watoto, ama ulienda na watoto ni kukuja watoto wanakujanga kukutembelea. You never know. You see? So lazima kuna ile kitu aliambiwa. Sababu sioni mtu akona mchana yenye anajiheshimu aambiwe ati mimi niko na bibi. Na si ati amekwambia ako na bibi anataka kukua za second wife. Hapana. Anakwambia ako na bibi alafu akuwa akikuficha kama miandarati. Hakuna mchana atakubali hivyo.
Sidhani kuna mwenye atakubali. Sababu hata sana sana hata ukikuta mwenye anaambiwa ni side chick, ameambiwa at the end of the time ataolewa. So yeye akona anajua anajicommit kwa huyu mtu akijua ataolewa. So sioni kama kuna mwenye anakuanga amewekwa anajua wacha nikae, lakini at the end of the day sitaolewa. Hapana, kila mtu I'm sure hao wanaume wanakuanga wamempea ati ahadi ya kwamba atamuoa. Na ndio sababu nimesema lazima kuna ile kitu aliambiwa kukuhusu, either akaambiwa uli au existingi so yeye ndiye yako. Kwa hivyo advice yangu kwa nyinyi wa mama, ukisikia bwana yako ako na side chick, usimfight, usifight hiyo side chick. Kwa sababu kwanza chunguza, jua side chick ni yule friends the side chick. Good. Kweni mabeshte ikiwezekana, kweni marafiki na side chick, ndio ujue, hata asijue kwanza kama wewe ni bibi yake, asijue kama uko na uhusiano yote na huyo mtu, mdanganye hata wewe ni kazini yake. Kwani kuna shida wapi? Mdanganye wewe ni kazini yake, si hawajui? Hajawajua bado. Wewe isipokuwa watu wako wanakujua, marafiki zake wenye anazururanga nao huku na wajua, huyo side chick ndiye anawajua. So mko almost in draw. Wenyewe anazururanga nao huku town, side chick ndiye wanajua. Na wewe ushago na watu wao na zote ni wewe unajua sasa, si ndio? So jaribu vile mtaingiana, ukimjua chunguza, mjue, mkuwe marafiki hivi hivi, mdanganye ni kazini yako, ulipewa namba sababu alikuwa amekwambia anataka kupanga siku umpeleke, muendanishe ushago, ndio muendanishe at least akienda kukuonyeshana. Hauwezi kosa nini kitu ya kuongea. Wanawake, I know you are wise, si ndio? So mkijua, Sasa ndiye utasikia akikwambia, oh, aliniambia hata ananga bibi, hajawahi oa, lakini kuna mwenye anakuanga na baby mama, ama alikuwa ameoa wakaachana, alikuwa ameoa huyo bibi akakufa. Hapo ndio utajulia safu zote zenye huyo dada huwa anapewa zako. Hey. Sasa ukimaliza kujua, acha niwasaidie hapa. Ukimaliza kujua, msishinde hata usimuonyeshe kama kuna kitu umejua. Panganeni sasa na huyo mshishana. Side chick sasa na good wife. Panganeni, iteni huyo mbaba date, mpigeni vita. Ha? Mpe vita yenye iko na kara. Vita yenye hata yeye atakuwa anasema wanawake wako sawa. Mtasema sijawapea mawaidha. Ha? Mkifuatilia hizo, hey, wanaume watakuwa wanaongea ukweli. Kwa hivyo hata kama anakatia msichana, amwambie ukweli, niko na bibi and I want to marry you as a second wife. Utakubali ama hutakubali? Si ati washinde hapo wakiwaficha kama miandarati. Usikubali ufichwe. Sawa? Na hata wewe saa zile unajua hutaki kuonekana sana, jaribu kuchunguza, jua bibi yake. Ukijua bibi yake, kuweni mabeshte. Hiyo hiyo tu njia nimekufundisha nayo, ama hiyo nimewambia, fuatilieni hiyo. Mkifuatilia hiyo, muonyeshe huyo mwanaume kukuwa na adabu ni kusema ni sababu yeye ndiye hana adabu. Ana adabu ana. Mkifanya hivyo lazima mama waheshimike, sawa? Na lazima pia wasichana wetu waheshimike. Nawapenda. Nawapenda sana. Nazidi kuwaombea Mungu awabariki na awazidishie. Love you.